Guys, so welcome back. This is Caleb and leo tunaenda kuangalia wimbo huu. Wimbo umefanyika kwenye ufunguo C sharp. So the major scale of C sharp, we have C sharp as 1, si ndio? C sharp ni namba 1, E flat ni namba 2, F ni namba 3, F sharp ni namba 4, A flat ni namba 5, B flat ni namba 6, C ni namba 7 and back to C sharp. So let me start with the intro part. Kwenye intro hapo kuna shouting ambayo inafanyika mwanzoni ambao wanakuwa yes kwenye 1. So unaweza ukafanya to C sharp add 9. Sawa. Then ukafanya maybe a E flat over C sharp. Sawa. Then ukaitani hiyo E flat kuwa diminish. Sawa. Kurudi 1. So then hiyo yote inakuwa kwenye base ambayo ni C sharp. Sawa. Sawa. Then Aliyeniokoa inaanzia kwenye 4 ambayo ni F sharp. Sawa, add 9. Then unaweza ukafanya that arpeggio. Sawa, so hapo ukiwa umehold pedo yako. Sawa. Then baada ya hapo wanaenda 3. Sawa. Sawa. Then wanaenda 2 ambayo ni E flat 9. Then kwenda 5. Sawa, au so then 3 then 2 alafu 5 alafu ni Bwana Yesu. Kwa hiyo wanaenda 6. Sawa, 6 yako ni hiyo, then 7 alafu unarudi tena 5 ambayo ni minor 9. Sawa, kwenda 1 kama passing chord. Hiyo ni 1 yako. So 5 1 kwenda 4 again. Sawa. So Aliyeniokoa, then 2 ni Bwana Yesu aliyeniokoa. Then this time wanaenda 7. Sawa, so 7 yako. Sawa, then wanaenda 3. Sawa, it's a sharp 9 sharp 5, alafu 6 ambayo ni minor 9, alafu 2. So nilikuwa hapa 6, then hichi kidole kinahamia tu hapa. So sawa, kwenda 2 then 5 kurudi 1. Sawa, ambayo ni C sharp. So baada ya hapo kuna kama certain kind of a zouk style inaanza hapo mwanzo. Then so inaanzia kwenye 6 ambayo it's just a B minor 7, I mean B flat minor 7. So kwa hiyo kuna hiyo rhythm. Then kuna hiyo 4 add 9 ambayo ni F sharp. Then unaenda 2, unaweza ukafanya E flat minor 7th, then kwenda F7 ambayo ni dominant, kurudi B flat minor 7. So wakishatoka dominant wanafanya certain kind of something of that kind ambayo ni 5 na 6 tu.
Sawa. Yeah, then again wanaenda 4. Sawa. Alafu wanaenda 2, wanarudi 1 ambayo hapa nimefanya major 7. Alafu wanamaliza na 5. Then the song starts. Alafu wimbo unaanza. So kuna hayo matamshi. So actually the progression is from the 1, sawa, then 3, then 4, then 2, then 5, 1 over 5 to 5 and back to 1. So that's the progression. Na kwenye 1 tunakuwa na hiyo major. It's just a C sharp major. Then kwenda 3, 3 tunafanya F diminish. Sawa. Lakini kabla hujafika 3 maana yake unatoka 1. Sawa, nimepita kwanza 2 ambayo ni minus 7, then 3, alafu nikaenda 4. Sasa kwenye 4 ambayo ni F sharp na interchange na E minor triad ambayo iko kwenye, I mean E flat minor triad ambayo iko kwenye second inversion, sawa. So ambayo kwa unakuwa na interchanges note mbili. So that's what I'm doing. F naenda 2 ambayo ni E flat minor kwenda 1 over 5, then kwenye 5 kurudi 1, then I can do kwenda 2 ambayo ni 2 ambayo ni E flat minor 7th kurudi C sharp kwenda E flat minor 7th tena. So alafu ambayo ni E flat minor 7th tena kurudi 1, then 6 7 1, sawa, 6 7 1, sawa. So ninamjua. So kingine ni hizo left hand ambazo zina sawa sawa sawa. Kwa hiyo kuna matamshi yani kama majibizano fulani yanaendelea from the left hand kwenda the right hand. So yeah, and the other kind of progression ambayo unaweza ukafanya as an option ya hiyo, then ukaenda flat 7, then 6 kwenda flat 6. So that's 1, then flat 7th, alafu 4 over 6 ambayo ni F sharp over B flat, sawa. Alafu tunaenda flat 6 ambayo huku tunakuwa na E flat diminish over this, sawa, kwenda 1 over 5 kwenda 5 kurudi 1. Sasa nafanya tu inversions za hiyo E flat, sawa, inversions za hiyo chord. So yeah, and then aliyeniokoa, so inaanzia kwenye 3 ambayo tulisema ni F diminish. Sawa, kwenda 4 2 1 over 5 2 5, ile 2 ambayo nilisha kuonyesha 5. Aliyeniokoa, Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. So the second part, kulikuwa na matamshi fulani nilikuwa nafanya. So it's kind of, I'm just doing the same stuff ya ku-exchange. So saizi kuna hiyo rhythm ya, so hiyo sawa, kuna hayo matamshi. So I was using this B flat minor, sawa sawa, so kwa hiyo pa pa pa, so such kind of, unajua, yeah. So I think that's the whole thing ambayo nimejaribu kufanya through this song. So God bless you guys, and usisahau kusubscribe this channel. Kikubwa ni kwamba tunaendelea kujifunza mambo mengi zaidi mazuri yanakuja. So mwalike ndugu, jamaa, rafiki and tell him kwamba kuna, tell him or her, sababu saizi kuna wanawake pia wanajifunza hivi vitu. Mwambie kwamba kuna vitu vizuri sana kwenye this channel, CJ Music. Nikusii tu kwamba let this community grow. Acha hii community, hii jamii yetu ya CJ Music ikue. We are now 7 point something K. So ninatamani, ni maombi yangu usaidie ku move this channel iendelee kukua na kukua zaidi. God bless you guys. I hope I'll see you in the coming sessions. Ciao.